Anayestahili kupewa adhabu na kuna yule ambaye hastahili kupewa adhabu. Na tunapopata watu wawili wanaostahili kupewa adhabu na wengine ambao hawastahili kupewa adhabu, maanake hapo ndipo tunapopata haki na mtu asiye haki. Kwa asiye haki anastahili kupewa adhabu, lakini mwenye haki hastahili kupewa nini? Adhabu. Ukimwadhibu mtu pasina haki, unapewa adhabu. Wewe uliyemwadhibu huyo mtu pasina haki. Kitabu cha Danieli 26 mstari wa 24 tunaona anaeleza namna ambavyo Danieli aliadhibiwa pasina haki, akatupwa kwenye tundu la nini? La simba. Simba hawakumla wala kumlarua. Lakini tunaona mstari wa 26 pale chini, wale ambao walikuwa wamemchukua Danieli wakamtupa kwenye ile tundu la simba, walikuja wakatupwa wao, baada ya kuwa mfalme ameondoka asubuhi na kwenda kumwangalia Danieli. Akakuta Danieli hajaliwa na simba, yuko salama, simba wamefunga vinywa, kwa sababu alikuwa na haki. Na tukiangalia hapa, Biblia inasema kwamba haki huinua nini? Taifa. Hiyo ni Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo haki iliinua taifa jipya kupitia Danieli. Tunaona wale waliokuwa wamemtupa Danieli kwenye tundu la simba, mfalme akasema wale waliokuwa wamesababisha hili jambo kwa hila kwa Danieli watupwe nao kwenye tundu la nini? La simba. Wakachukuliwa wao na ndugu zao na watoto wao. Anasema kabla hawajashuka chini, simba kwa wamekata vipande vipande juu yao, nyumba yao, vipande vipande, kabla hawajashuka chini. Wakati huo Danieli amekaa usiku kucha kwenye tundu la nini? La simba. Unaweza kujifunza nini? Tunajifunza juu ya haki. Unapokuwa na haki mbele za Mungu ni tofauti na kuwa na haki kwa wanadamu. Kuna mtu unaweza ukawa huna haki kwa wanadamu, lakini kwa Mungu ukawa na nini? Na haki. Ndio maana shetani anaanza kukutengenezea mazingira ya wewe kujiingiza mazingira yasiyo haki ili akupate, kwa sababu kutoka mwanzo tumejifunza hichi kitabu, tunaona aliyetangaza kifo ni Mungu peke yake. Kwa hakuna mtu mwingine ambaye ataniamuru mimi Claud nife zaidi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo shetani anaanza kutengeneza shinikizo la mimi kutenda isivyo haki ili nife. Sasa miongoni mwa njia ambazo anatumia shetani ili wewe utende au usitende sawasawa na mapenzi ya Mungu ni kukushurutisha utende isivyo haki. Kama Mungu alisema usile mti huu, ule ili usiwe na haki, kwa sababu anajua usipokula utakuwa na haki, na ukishakuwa na haki hakuna mwenye haki anayekufa. Ndio maana dunia nzima ilipoasi, aliyebaki kwenye safina ni nani? Nuhu pamoja na ndugu zake, ile Yafeti na Shemu na wengine. Wengine wote wakateketea. Kilichombeba ni nini? Ni haki. Sasa kwenye maisha ya kawaida unaweza ukatengeneza haki ya kukutana na Mungu kwenye maombi yako. Tunaposema hivi hukumu na wokovu wa Mungu, maanake hukumu wanapewa wasio haki, na wokovu wa Mungu wanapewa wenye haki. Kwa hapa tunapata mambo mawili kwamba hukumu ni wasio haki, ila wokovu wa Mungu ni kwa wenye haki. Tusome Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Tunapoenda haraka haraka, mambo mengi kidogo ya kujifunza hapa. Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, Mwanzo 7 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe kwenye safina, maana u mwenye haki peke yako kwenye hiki kizazi. Kizazi cha Nuhu kilikuwa kimepotoka, lakini Nuhu alikuwa ni mtu wa kwanza kuanza kuhubiri injili ya Mungu.
Jamani, hivi hapo mmenielewa? Alikuwa mtu wa kwanza. Kwa hata kwenye kizazi ambacho kimepotoka sasa hivi, wewe unaweza kuwa mtu wa kwanza. Sisi sio wenyeji duniani. Ndio maana tunapokuja kwenye madhabahu ya Mungu hatuji kama wenyeji mbele ya madhabahu. Tunaye mwenyeji Mungu peke yake. Ndio maana tukienda peke yetu kwenye madhabahu tofauti tofauti tunavuruga. Tukienda kwa ufundi wetu tunavuruga. Tukienda kwa mistari ya Biblia tunavuruga. Kwa anayeweza kusimama na kunena kama inavyotakiwa ni mwenyeji wetu ambaye ni Mungu. Haleluya, haleluya. Sisi ni wapitaji. Nataka niambie kitu kimoja watoto. Mimi na wewe hapa tunapita. Kuonana hivi ni bahati. Unaweza kuonana leo tusionane tena. Kila mmoja anafanywa upya nyanja tofauti tofauti za maisha kila itwapo leo, kama anaishi na kanisa. Moyo wake unafanya upya, kichwa chake kinafanywa upya, malengo yake yanafanywa upya, tena mambo ambayo huenda haiwezi kusikika kwenye macho yako, kuonekana, kufikirika kwenye masikio ya rohoni na ya mwilini, sijawahi kuyawaza. Kila siku kama unampenda Mungu, kuna namna Mungu anafinyanga maisha yako, haijalishi kwa sasa hivi kwa sehemu gani. Kama tukupitishe Wakorintho wa kwanza 2:9. Twende na maandiko hapo. Wakorintho wa kwanza 2:9. Kama tunafungua Biblia zetu haraka ili tuokoe muda, tufunze vitu vingi zaidi. Wakorintho wa kwanza 2:9. Biblia inasema kwamba lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kama ilivyoandikwa, mambo ambayo hayajawahi kusikika kwenye masikio yetu na ya wengine, mambo ambayo hayajawahi kuonekana kwa macho yetu, mambo ambayo hayajawahi kuaminiwa na mioyo, mambo ambayo wameandaliwa wale wampendao. Basi tunaona hapa kabisa kwamba kuna mambo ambayo hayajawahi kusikika yatatokea kwa wale wasio haki na wale wenye haki. Kwa wanaompenda Mungu kuna mambo mazuri yameandaliwa. Kwenye Wakorintho wa kwanza 2:9 kama wote yameandaliwa, lakini hata kwa waovu wasio haki kuna mambo yameandaliwa. Tunaposema gharika ilimeza watu, iliua watu, nataka nikwambie walikuwa hawajui kama imeandaliwa, ikawakuta. Na Nuhu hivyo hivyo alipokuwa anaendelea kuishi katika kufuata haki ya Mungu, kuna jambo lilikuwa limeandaliwa, yeye alikuwa hajui. Ndio maana sikia ile sauti akisema hivi, baada ya siku 7 nitaamuru gharika juu ya nchi. Maanake kumbe Nuhu alidumu katika kumpenda Mungu, anasema miaka 600 na kitu, lakini anakuja anaambiwa tumebaki siku ngapi? Siku 7. Hayo ndio mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala mioyo haijawahi kuamini. Yalikuwa yameshaandaliwa kwa wale wampendao. Nuhu hakujua kama umeandaliwa wokovu kwa ajili yake, kwa sababu ana haki. Lakini kile kilichokuwa kimeandaliwa kilipatikana na Nuhu akasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hukumu na wokovu wa Mungu ndio iliyotenga makundi mawili ya watu. Anasema nchi ikapokea maji yenye nguvu yanatoka kwenye vilindi. Alafu hapa chini anasema kwamba dirisha la mbinguni likafunguliwa likaanza kumwaga maji. Mvua zimenyesha, maji yamejaa, anaenda kwenye mlima Ararati ambao sasa safina ilienda ikatua. Biblia inasema hivi, milima yote iliyokuwa chini ya mbingu. Yaani watu tunasikia kuna milima mirefu duniani kama vile Everest, Labda mlima Kilimanjaro kwa Afrika na kadhalika. Anasema hivi, milima yote iliyokuwepo chini ya mbingu ilijaa maji kwa mikono 15 kwenda juu, yaani maji yamezidi ile milima. Na ukitaka kuamini hichi kitu sio cha kawaida, ukifikiri binadamu unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida. Dunia ina mabonde marefu sana, kujaza maji na milima kupitwa mikono 15 sio stori ndogo, ni jambo kubwa sana. Anasema Mungu alihakikisha kila kilichokuwa hai. Biblia hapa chini inasema hivi, kiumbe ambacho kilikuwa kinatoa pumzi kwenye pua zake alihakikisha kinakufa. Maanake hapo alithibitisha uwezo wa Mungu. Ukitaka kubadilisha mambo katika Kristo Yesu, naomba tusome Zaburi 108 mstari wa mwisho. Zaburi 108. Ndio ni Biblia, tunafungua haraka haraka ili tuende haraka, lakini tujifunze vitu vingi zaidi. Zaburi 108 mstari ule wa 11, wa 13. Anasema kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Jamani, tunatenda makuu kwa msaada wa nani? Sasa tuone huo msaada wa Mungu unaotusaidia sisi tutende makuu tunaupata wapi? Hasa tukitengeneza historia ndogo. Ni siku nafika nilikuta mzee wa kanisa anafundisha. Mzee Sengere anafundisha kuhusu Mtume Paulo. Paulo kuna neno alilolisema, akasema hivi, mtuombee na sisi, mtuombee na sisi ili tutende injili ya Bwana kama vile inavyo. Sasa maana yake nini? Anamaanisha hivi, wale watu wauite msaada wa Mungu kuliko aliyokuwa ameuita yeye. Mimi naamini Mtume Paulo alipokuwa anahubiri zile injili alikuwa anaomba, lakini bado aliomba msaada wa Mungu ili atende zaidi sawasawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu unajua kusimama kwa mfano hapa mbele au kusimama kwenye majukwaa au kufanya jambo lolote la Mungu mbele za watu, unaweza ukafika kwanza kuongea kwako, na nyuso za watu zinatisha. Amina jamani. Nyuso za watu zinatisha, zinachanganya. Wewe na rafiki yako ambaye wanapenda stori hizi, unaweza kuona unahama unaenda kwenye stori zake. Hapa mbele sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nakuhakikishia kwa sababu nakumbuka miaka iliyopita, nadhani nikiwa form 3 kama sasa, kulikuwa kuna maombi ya kanda ya kina mama mbalimbali. Kwa watu wanazunguka wanazunguka wanazunguka. Sasa usiku mmoja wa maombi, yule kiongozi akaja akaniambia, wewe inabidi baadaye uhubiri. Yaani nikawa naongea na mzee akasema lazima vijana tuzoee. Jamani, mazoezi ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana. Na mazoezi ni magumu na ni mengi kuliko mechi. Yaani ukiona una mechi moja mbele yako, unaweza ukafanya mazoezi siku na mchana ya viungo, unafanya hivi, lakini mengine hata utatumia kile unachotaka ikija kwa namna hii uwe vizuri. Sasa nilipoenda pale, kwa kweli watumishi wa Mungu, nikajikuta nasema tu story. Nilipomaliza nikasema sikusimama tena, na si kurudia. Naongea haya kwa sababu yana umuhimu sana kwenye maisha ya kiroho. Nikasema siji kusimama tena.
Siku mbili tena unaniweka tena kwa vile nilipokuwa nimeongea. Mtu wa Mungu, Mungu akikupa watu sahihi, kama mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa amepewa Tito, amefika pale Tito hayupo, anasema asifanye injili kwa sababu Tito hayupo, aliogopa. Mungu akikupa watu wanakuvumilia kama Mungu alivyokuwa anakuvumilia, kwa sababu wale watu wana asili kamili ya Kristo. Haleluya, haleluya. Sasa ukitoka wewe unaweza ukaona wanakuvumilia kwa sababu unafanya vizuri. Hapana, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Na hapa ndipo unapopata maana halisi ya kwamba tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Tena si kwa vitu hivi vinavyoharibika, bali kwa neema ya Mungu isiyoharibika. Ndio maana vile unapozidi kukua unaanza kujilaumu kwamba nilikuwa naongea ujinga vile. Yaani kwenye huduma, ukiona una hudumu hauoni makosa kwenye kile unachokihudumu, na shetani anacheza katikati yako. Lazima uone makosa kwamba pale jana nilikosea. Na Mungu unapozidi kukubali kwamba jana nilikosea, Mungu anaongeza spidi ya kukufinyanga na kuondoa makosa kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Ndio maana wazungu wanasema kwamba more practice make perfect. Vile unavyofanya mara kwa mara isivyo sahihi, ndivyo unavyoendelea kuwa sahihi. Haleluya, haleluya. Kwa nini kijana mwenzangu nakuambia, usiogope kujaribu kukosea katikati ya watu, kwa sababu utakuja kukosea katikati ya watu wasio sahihi, watakukosoa vibaya, watakuja kwa Mungu. Nilikuwa najifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu kizuri sana. Hasa Priscilla na Akila walienda kwa Apolo, wakasema, ndugu yetu, kuna kitu kimefanya kimepungua. Kwa fikiria hiyo sentence ni ya hekima, kuna kitu kimepungua. Maanake kwa lugha nyepesi walimwambia hivi, kuna kitu kimepungua. Kimepungua, kumbe kuna kitu nafanya hakiwezi. Apolo alikubali, hakukubali? Kubali. Ndio maana Mtume Paulo alikuja na Paulo anasema hivi, wale wa Korintho wanapokubali, ninyi si watu wa mwili, mbona mnagombana? Mngekuwa watu wa rohoni msingegombana. Kumbukeni Apolo na Paulo kwani ni akina nani katika ufalme wa Mungu? Kwa sababu wewe na Paulo alipanda, Apolo akamwagilia, lakini mwenye kukuza ni nani? Ni Mungu. Kwa alikuwa anawatengenezea sentensi ya kwamba msijivune, nasali wapi, ameombea nani mkono, ili mradi amewapeleka kwa Yesu. Mwenye kukuza ni Yesu mwenyewe. Hakuna anayeweza kukua katika kichwa cha Yesu kama Yesu ndio husika kukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope kujaribu. Ilikuwa kinafika kipindi mimi sasa kusema jamani, anataka kuhubiri nasimama. Unajua kabisa hujui, ila utajua mbele ya nini? Ya safari. Hebu fikiria mtoto anaanza kutembea, anajifunza kutembea. Mzazi au mamake mzazi anamwambia, wewe hawatembeaji hivyo. Unatembea unapita tu miguu. Nenda kalale huko. Wewe ndio utakuja kutembea. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wanyonge. Kinachotushinda hatutaki kujaribu. Mambo makubwa yoyote, maviwanda, si magari, si nini na nini. Nilikuwa najifunza historia moja. Sasa nilikuwa natengeneza hizo taa. Alifanya majaribio mara 99. Anajaribu. Maana yake tunachojifunza ni nini? Usithubutu kuwa na haki. Haya mambo yalikuwa yameandaliwa na Mungu. Kwa nguvu za Mungu tutatenda nini jamani? Msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu tunaupata wapi? Msaada wa Mungu tunaupata kwenye neno lake lenye pumzi halisi ya Mungu. Timotheo wa pili 3:16. Msaada wa Mungu upo juu ya misaada mingine yote, na tunaupata msaada wa Mungu kwa kutumia neno lenye pumzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anapokuwa anaingilia kati kwenye mambo yako, usimkatae. Kuna muda unaweza umetingwa na kazi zako, Mungu anakwambia nenda kafungue Sehemu fulani, nenda mbio, fungua, soma, endelea na shughuli zako. Mungu anakwambia uamke, amka. Timotheo wa pili 3:16. Kama kuna mtu aliyekaona hapo, tuone msaada wa Mungu tunaupata kwenye neno lake lenye pumzi halisi.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu amesoma kusema kwamba kila andiko lenye pumzi ya nani jamani? Kumbe msaada wa Mungu unapatikana kwenye andiko lenye pumzi ya Mungu. Mimi na wewe tunapewa misaada ya namna gani? Kwenye neno la Mungu humu tunaonywa. Labda mimi nikikuonya unajisikia vibaya, au unaona sifanani kukuonya, au mtu mwingine yeyote. Humu neno linakuonya, na kuna muda hili neno linaweza likakuonya kukubali kuonywa. Na ukitaka kuamini, Mungu yule yule alimtuma Anania aende kwa Sauli ili awe Paulo. Ila Mungu alimtuma neno lake, ambapo kwa tafsiri ndogo neno ni Yesu. Alisikia nini? Yohana wa kwanza sura ya kwanza. Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno.
Na neno lilikuwa kwa nani?
Kwa Mungu.
Na pasipo hakuna chochote kilichokuwa kimefanyika. Kwa neno ni Kristo. Kwa ufupi, Mungu alilituma neno likamwonya nani? Sauli. Ndio maana neno lilipofika kwa Sauli liliachilia mwanga. Hapo ndipo unaposoma Zaburi 119 kwamba neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia. Ule mwanga ulipomulika akawa kipofu. Halafu kuna magamba yalitoka kwenye macho ya nani? Ya Sauli. Yale magamba yalikuwa ni kitu gani? Yale magamba ndiyo yalikuwa giza, maana ndivyo chemchemi za shetani zilizokuwepo. Mwanga ulipozuka, zile chemchemi zote zikaondoka. Kwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaadaisha, yani kuwaonya watu katika njia hii. Sasa hapa tunajifunza hukumu na wokovu wa Mungu. Tukasema hukumu inatolewa kwa wasio haki na wokovu unatokea kwa wenye haki, yaani kwa dunia ya kipindi kile isiyo na haki na mwenye haki na familia yake na jamaa zake. Yaani hapa ndipo tunapopata hukumu na wokovu. Tukasema hivi mwanzo, Nuhu alikuwa hadumu katika Mungu kwa sababu ya ahadi ya safina, kwa sababu alikuja akaambiwa hivi, baada ya siku 7 gharika litafanya itatokea na mvua itanyesha kwa siku 40. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kilichosababisha Nuhu aishi kwenye mstari wa Mungu, jamani, sio kwa sababu aliambiwa nitakuokoa Jumatatu. Maana kilichokuwa kinaishi ndani ya Nuhu ni upendo wa nani? Wa Mungu, kuliko kupenda vitu vya nani? Hapa tusome hapa, labda isijekuwa naenda peke yangu. Mwanzo 7. Mwanzo 7:15. Tusome hapo wote kwa pamoja ili tuende pamoja. Mwanzo 7:15.
Nitasoma.
Ndiyo.
Waliingia katika safina, yaani Nuhu, wawili wawili, kwa kila chenye mwili kilicho na pumzi ya uhai ndani yake.
Ndiyo. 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 Ishia kwanza. Kabla tujaenda hapo, naomba nisome mstari ule wa 3. Anasema hivi, kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua, mstari wa 4, siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali.
Sasa kuunganisha yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu Shaka ameyasoma kwamba wachukue hawa wawe kwenye safina. Manake hapa nyuma tena nitengeneze tuweze kuunganisha. Hapa nyuma tena tutakuta kuna kitu ambacho Mungu anakisema baada ya kuwa amemwamuru Nuhu kutengeneza safina. Kwa hiyo hakumtisha Nuhu kwamba kuna gharika, tengeneza safina. Alimkuta Nuhu akienenda katika haki ya Mungu. Haki ya Mungu sio mashindano. Haki ya Mungu ni chakula pekee cha wewe kwenye maisha yako ya kila siku. Mahali popote unafurahia kutenda haki, unapenda, unajisikia vizuri, kuna ladha unaiona kwa kutenda haki. Haleluya, haleluya. Sehemu nyingine Biblia inasema kwamba wasio haki hawana amani. Jamani, hakuna amani kwa asiye na haki. Usipokuwa na haki kwenye hii dunia, utakuwa na amani? Hakuna amani. Utakuwa unatembea kwa mashaka. Kwa hiyo Biblia inatueleza wazi kwamba tunaweza tukafundishwa mambo ya hukumu na mambo ya wokovu wa Mungu kwa kujua pande mbili zenye matendo tofauti mbele za Mungu, matendo mema na matendo mabaya. Katika ubaya huo huo ulionao, Mungu akiusoma moyo wako akaona kuna chemchemi za kumtaka Mungu na nguvu zake. Mungu huwa anaachilia mapenzi yake kwenye moyo wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini halazimishi. Ndio maana Biblia inasema kwamba kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Kila amwaminie asipotee. Kwa kama hauamini, kupotea ni haki yako. Ila kama unamwamini Yesu Kristo, tamko lako linasema usipotee. Hiyo ndio lengo la Mungu. Sasa tukiunganisha hapo, neno la Mungu ni la kuaminiwa. Anaposema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Maana yake wewe usipomwamini lazima upotee. Kwa hiyo Yesu huyu tunayemzungumza ameshajifunua kwenye neno lake. Anasema alikuja kwetu kwa jinsi ya mwili, nasi tukauona utukufu wa nani jamani? Wa Mungu. Kama alikuja kwetu kwa jinsi ya mwili, maanake Yesu wala hakutaka azaliwe kwenye tumbo la Maria au Mariamu nasema au Mary, bali ilimlazimu azaliwe kwenye tumbo ili tu akamate kilichokuwa kinamtesa mwanadamu. Ndio maana ukimwamini na kumpokea unapata nguvu za kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashinda zaidi ya kweli ya kushinda. Sasa nikupe siri moja ambayo imeandikwa hivi: unapokuwa unaishi kwenye maisha yako kila siku, unapokuwa na matamko kuhusu uvutaji wa uwepo wa Mungu na kuusambaza ule uwepo kwenye mambo yako, nataka nikwambie kitu, utatumia nguvu ndogo sana kuishi katika Kristo, kwa sababu kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Sasa huo msaada unapatikana kwenye neno lake. Hile neno liko wapi? Neno liko humu. Mungu ameliandika na likapuliziwa pumzi ya Roho Mtakatifu.
Ndio maana unapokuwa unaomba, kwa mfano, Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa muda huu. Kwenye lile ambalo naliombea, ukaanza kutumia neno la Mungu, unaona matokeo na imani ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kile unachokiomba unakuwa unakiona, unakiona kinatendeka. Na baada ya huo mstari kufanya kazi, siku ukitendewa lile jambo au ukifanyiwa, Mungu huwa analeta mstari wa shukurani na kukuimarisha zaidi, hatua kwa hatua. Maana hapo kila andiko lenye pumzi ya Mungu nafaa kwa nini jamani? Na kuadabisha watu katika haki. Kumbe haki ambayo ilifanyika na Nuhu ni kwa sababu ana historia na chembechembe za kutembea na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, baada ya Nuhu na familia yake na wale viumbe wengine wote walioamriwa na Mungu kuingia kwenye safina, maji yakazidi yakaifanya safina kuelea. Maji haya yalitokana na mvua iliyonyesha siku 40 na pengine kupasuka kwa kuhifadhi ukubwa na uzito wa maji chini. Sasa baada tu washamaliza kujenga safina, anasema maji yakazidi, mawimbi yakawa yanapiga dunia. Kwa hiyo dunia sasa hivi ina mawimbi mengi. Ukienda huku, ukienda huku, kwenye siasa, kwenye uchumi, kwenye jamii, kwenye makanisa, kwenye dini, kwenye nini, kwenye vitu vyote. Usipokuwa na safina binafsi, haufanikiwi kwenye mawimbi ni mengi. Ndio maana utakuta watu wengi sasa hivi wamesema mimi siendi kanisani wala sishirikiani na watu kwa lolote, ili kupunguza mawimbi. Makanisa yamenyonga watu kama mawimbi, jamii imenyonga watu kama mawimbi, uchumi umenyonga watu, siasa imenyonga watu, tena wamekufa kweli kweli na hawako tena duniani, na wengine hadi maiti hazionekani, wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini haya mambo yanatokea? Uko kwenye safina, safina ambayo sasa hivi imetua kwenye maisha yangu mimi na wewe, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio safina ambayo inaweza kukaa salama, sio kama mawimbi hayatakuja. Mawimbi yatakuja hadi kwenye mlima Ararati kama inavyosema Biblia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, hautateketea. Haleluya, haleluya. Ananifurahisha sana Nuhu. Nuhu alipoona maji yamepungua, aliangalia wale wanyama, akaangalia ndege, akamchukua kunguru, akamtoa nje, si ndio? Kunguru akarudi tena. Sasa hapa wataalamu wanasema kwamba huenda kunguru hakurudi tena kwa sababu atakuwa alikuwa anaokota anakula ile nini, ile mnaita mzoga ya wanyama waliokufa na kunguru hakurudi tena milele, hakurudi kwenye safina. Siku iliyofuata Nuhu akamtoa njiwa, njiwa akaenda akarudi. Nuhu akapata ujumbe kwamba maji bado hayajapungua. Kwa nini? Njiwa chakula chake kinapatikana chini, kwa bado haijapungua. Kwa njiwa akarudi. Aliporudi njiwa, Biblia inasema hivi, siku nyingine njiwa akamtoa tena. Nuhu akamchukua njiwa akamtoa. Sasa maana yake hapo tunajifunza kitu kimoja. Kumbe Mungu alikuwa ametengeneza mazingira fulani ya Nuhu ya unyenyekevu katika utendaji kazi yake. Mungu alikuwa na maana kufanya vitendo vyote hivyo, kumtoa njiwa na kumfungulia tena dirisha hili. Mungu alikuwa anatufundisha kitu.
Kikubwa sana. Miaka hii watu ukibishana nao hawafungui tena mlango, wanasema kwanza ulimtakia kwa ufupi ufe tu. Lakini Nuhu alimfungulia tena njiwa, njiwa akaingia, akaenda kukaa pale maji yakajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna mwingine wa kutuhurumia. Kujihurumia ni kupiga magoti mbele za Mungu. Kwa ufupi, kwa sentensi ndogo, kujihurumia ni kujitesa mbele za Mungu. Kwa dunia kujihurumia ni kutia huruma, lakini kiuhalisia kujihurumia ni kujitesa mbele za nani? Za Mungu, kugaragara mbele za Mungu. Luka sura ya 6 kwamba Yesu baada ya kuwa amehubiri makutano alienda faragha akafichama akaomba. Ndio maana maombi yanayoweza kutuinua hatua moja kwenda hatua nyingine ni maisha binafsi, maombi ya siri ya faragha ambayo mtu hakuna anayekuona kwamba unaomba, hakuna anayekuona, yale yatakuisha, utakuwa kiumbe kipya kwa siku ya tatu, baada ya siku moja, baada ya siku chache. Ndio maana Yesu anasema kwamba badiliko ambalo Mungu ameliumba ndani yangu, hili hekalu ambalo mmelijenga kwa siku 40, mimi nitalibomoa na kusimamisha kwa siku ngapi? Akizungumzia kufa na kufufuka siku ya ngapi? Tatu. Kwa mambo ambayo yalikuwa yameharibiwa na shetani kwa wanadamu duniani yalijengwa jamani kwa siku ngapi? Jamani, tunamwamini Yesu Kristo aliyekufa siku ya tatu akafufuka, si ndio? Maanake baada ya kufufuka kwa Yesu mambo yetu yote yalifufuliwa kwa siku ngapi? Kwa hiyo ninapokuwa naomba au naishi na Yesu Kristo, kwa sababu nizungumze na mtu ambaye una malengo ya kufika mbinguni, kwa sababu tuko tofauti. Kama una malengo ya kufika mbinguni, mtumie Yesu kimfumo, kimatamshi ambaye ameandikwa katika Timotheo wa pili 6 mstari wa 16. Mtumie Yesu kwa namna hiyo kimatamshi. Nuhu alianza kumtii Mungu kabla hajapewa kitu kitakachotokea. Tumejifunza Wakorintho wa kwanza 2:9 ya kwamba kuna mambo ambayo macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia, wala mioyo yetu haijawahi kuamini. Imeandaliwa. Haya mambo yameandaliwa kwa ajili ya wale wanaompenda. Unapoendelea kumpenda Mungu, sio kwamba itakuja picha moja kwa moja ya matunda ya kumpenda Mungu, ila kwa ghafla kuna mambo ambayo hujawahi kuyaona, hujawahi kuyasikia, mioyo wako hujawahi kuamini, wala mioyo ya watu wengine haijawahi kuamini, yatatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha yetu kama atakuwa ni Kristo na sio vitu vyake na sio mambo yake, kama Mungu ilivyokuwa, akasema hivi, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ugeuze hili jiwe liwe mkate, ujipatie chakula upate kujifurahisha. Akasema basi kama haitoshi, nikupe ulimwengu wote umsujudie. Yesu jibu lake lilionyesha ya kwamba furaha yake ilikuwa katika nini? Katika Bwana. Haleluya, haleluya. Kama ulivyokuwa katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Kwa hiyo mizizi ya chanzo cha furaha yako ndiyo itakayo kuangamiza au kukuokoa. Kama mizizi ya furaha yako ni katika Bwana, maanake umejibebea wokovu. Tena ambao wanasema Biblia inasema kwamba nira yake ni laini na mzigo wake ni nini? Mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu tunaishi na tunafanya kwa msaada wake. Mungu atafsiriwi kwa namna yoyote isipokuwa kwenye neno lake. Ndio maana uwezekano wa jambo lolote, wa kitu chochote, wa namna yoyote, wa furaha yoyote, wa kitu chochote unaweza usiwepo, lakini ahadi ya Mungu ikawekwa kwenye neno lake, hata kama sio support. Hiki ndicho ambacho kitaweza kumuexplain Mungu.
Kwamba jadili kidogo. Nuhu alihubiri katika mazingira magumu bila mafanikio, lakini hakukata tamaa. Hii inatufundisha nini? Kanisa la leo tunaona Nuhu ndiye aliyekuwa mwenye haki peke yake katika dunia nzima, lakini alihubiri Injili bila kukata nini? Tamaa. Ile mfano, labda unaimba au unahubiri au unafanya kitu chochote, hapo nani akusupport? Wote wana vitu vyake, lakini unasema hakuna support, lakini alihubiri Injili pasipokata nini jamani? Tamaa. Tunaona kuna jamaa zake hapo waliokolewa. Inaweza kutufundisha kwamba ni muhimu sana kuwa wavumilivu kwenye kitu sahihi kwa wakati sahihi, sababu thamani ya usahihi wa kitu ni kama ipo kwenye wakati sahihi. Ukienda nyumbani kwako mwambia leo tunywe chai tulale, unaweza usikuelewe chakula sahihi, ila sio kwa wakati sahihi. Unapogundua Mungu amesema ufanye kitu fulani kwa wakati sahihi, fanya kwa ule wakati, maana huo wakati hauji kupata tena hadi kufa kwako. Maana ni muhimu kutokuchezea wakati na muda ambao Mungu amekuzawadia. Fanye kinachotakiwa kufanya kwa muda sahihi, kwa maana hauji kupata tena muda kama huo. Anasema ya kwamba watu waliokubali na kuingia katika safina hawakugharikishwa na maji, wale waliokaidi waligharikishwa wote. Hivi inatufundisha nini? Kwamba kuna watu ambao walikaidi, lakini kuna watu ambao walikubali kuingia kwenye safina. Na tuwezi tukajua, labda kuna mtu alisema jamani, naenda pale mara moja narudi, usifunge mlango. Wote wakagharikishwa, lakini walikuwepo wale ambao walifanya vizuri, waliingia kwenye safina moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiingia kwenye safina Yesu, tusitoke toke, tusitoke toke, tukiingia hapo Mungu anatupokea. Mwisho, je, tunaweza kujifunza nini leo hii kutokana na huduma ya Nuhu? Nuhu anatufundisha mambo mengi sana. Anatupa sababu ya kuokolewa. Anatupa maneno ya uvumilivu kwenye mambo yanayotakiwa kuvumilia ndani ya Mungu. Nuhu anatupa picha ya mtu mwenye msimamo katikati ya kizazi kilichopotoka. Dunia nzima kubaki peke yako, kwanza labda ilionekana hana ushirikiano, anajikuta anajifanya. Sasa sisi tukiachwa na watu watatu tu au 10 au 100 au 1000 tunachanganyikiwa. Nuhu akabaki yeye peke yake. Kila kilicho hai ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata wanyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao waliokuwa pamoja naye katika safina. Mwanzo 7:23. Hapo tunaweza kujifunza kwamba Nuhu alikuwa ni mtu ambaye alileta wokovu kwa mwingine. Hata wewe Mungu akikwambia tengeneza safina, tengeneza njia zako, tengeneza maisha yako, hata kama ni wewe peke yako, amini kwamba kuna jopo la watu wengi litaokolewa.
Wanyama waliokolewa na Yafeti waliokolewa, lakini kwa sababu ya mtu mmoja aliyesimama. Na Nuhu anaweza akatupa picha kwamba hakuna jipya chini ya jua, hakuna jipya chini. Na Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inatufundisha kwamba mapya yapo katika kumpenda. Hicho ndio kitu ambacho nikuzungumzia Paulo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Mapya yapo katika kumpenda. Hakuna jambo jipya ambalo liko chini ya jua. Na tulipoanza kule mwanzoni, wale ambao tulikuwepo tukasema hivi, yote haya hata Yesu mwenyewe alitujua sisi kabla hatujakuwapo. Akaja akamthibitishia Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Akaja akathibitisha kwa Isaya tangu mwanzo alijua ya kwamba utakuja kuokoa. Lakini baada ya kuwa umeshaitwa kwenye wokovu, unafanya ya nani? Mwenzetu Nuhu aliyafanya ya Mungu ambaye hayakujulikana kirahisi, ila alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katikati ya kizazi ambacho tumetoka, safina yetu sisi ni Yesu Kristo kwa sasa. Huo ndio ufunuo halisi. Kama tulivyosema siku zilizopita kwamba hapo ulipo kuna siku hautakuwepo na pale ulipo kuna siku hautakuwepo. Kitu ambacho kitakufanya uwe na mapya mbele za Mungu ni ulimfanyia nini? Ulimtumiaje? Mungu aliweza kuonekana hata katika mazingira ya nje. Kwa tunaposema wana wa Israeli ni watu ambao walimthibitisha Mungu kwenye mazingira ya nje, baharini huko, porini, jangwani. Mungu anatengeneza mana huko huko kwenye safari zao. Lakini pia tusisahau walichelewa kuokolewa kwenye ile miaka mingi, si 400 huko, ikaongezeka mingine miaka 30 kwa sababu ya kujishauri shauri, kutoke au nisitoke, wakaongezewa miaka 30, wanakaa tu wanazubaa, lakini wokovu wa Mungu ulikuwa umeshafika. Hadi sasa nuru imefunuliwa duniani. Lakini Biblia inasema ya kwamba watu wamependa giza kuliko nuru, na anasema ya kwamba watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Anajua ya kwamba tulimpokea Kristo, tumeshakuwa watu wake, lakini kukosa maarifa ya neno la Mungu ndiko kutakako tuangamiza, na hapo Mungu hana deni na sisi, ila sisi ndio tuna deni mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.